Na kila kitu ndugu zangu kina kheri yake, kila kitu kina kheri yake. Ukiwa mtu wa kupenda kula sana, utakuwa mvivu, utapata mwili mzito, utakuwa mwepesi kupata maradhi. Na ukiwa mtu wa kupata vitu vidogo vidogo, mwili wako utakuwa fiti, utakuwa kidogo na nini mzito kupata maradhi. Kila kuna kheri, kila mmoja na kheri yake. Watakiwa kumshukuru Mungu. Kumshukuru nani? Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Na rafiki yangu mmoja sana karibu karibu kabisa, yeye hajapata mtoto mpaka leo. Kila nikimwambia ustadhi oa, bana utaoa, utaoa, mpaka leo. Jana namwambia ustadhi, bana wakati mwingine wewe mshukuru Mungu. Kwa nini? Nikamwambia hapa kuna daiwa school fee, kuna daiwa sijui kitu, sijui intermediate fee, sijui kuna daiwa chochote, ana nafsi yangu taabani. Wewe muulizi chochote nafsi yako. Kwa hiyo kila hali Mungu aliyokupa, sema hii ni kheri kwangu. Tumeelewana sasa? Mwingine analalamika hana mtoto, halali, anahangaika mpaka mwisho anakwenda katika kushirikina apate nini? Mtoto. Wanawake wanapata mambo ajabu, anakwenda mwanamke mpaka anakwenda kulala na mganga ili apate mtoto. Ndio yapo haya, mnabisha yapo, anakwenda kulala na mganga apate mtoto. Kumbe hajui kwamba wako wengine Mungu kawapa watoto ili kuwatesa. Si mnanielewa sasa? Kuna watu Mungu kawapa watoto ili wawatese. Yaani Mungu kachagua njia ya kumtesa kwa mtoto wake. Je, ungependa wewe Mungu akupe mtoto kwa ajili ya kutesa? Kwa hiyo mshukuru Mungu Sheikh. Mshukuru Mungu, kila Mungu hali aliyokupa hiyo ndio bora kwako, kwa sababu Mungu anakujua kuliko unavyojua mwenyewe. Mwenyezi Mungu anasema fala tujibuka amwaluhum wala auladuhum. Wengine wamekuwa mali, ana maduka mtu, ana kitu kadha kadha kadha, usimuhusudu, kapewa ile ipate kumtesa. Akitaka kulala usiku anafikiria TRA kesho anakuja asubuhi, anafikiria mali sikutoa itaibiwa, anafikiria kadha, yani yeye ni hivyo mawazo chungu zima. Mwenyezi Mungu anasema usishangae, yani usiadhibishwe, isikufanya kuona wivu kwa mtu ana mali nyingi au ana watoto wengi. Kwa sababu nini? Innama yuridu Allah, Mwenyezi Mungu kwa hakika, innama anataka liyuadhibahum, kuwaadhibisha biha, kwa watoto wao, fi dunya wal akhirah, dunia na akhira. Nini fi hayati dunia, katika maisha ya duniani. Watashaka anfusuhum, na kuzitoa nafsi zao, zitoke nafsi zao, wa hum kafirun, na ni makafiri. Kwa hiyo si Muislamu, wallahi ni dini moja nzuri, yani haina mfano wake. Kila hali Mungu alokupa wewe furahia hali hiyo. Umeelewana sasa? Unataka mali, wewe pengine kama utakuwa mali saa hizi utakuwa huko hapo, uko katika kasino, saa hizi uko katika mkutano wa timu ya mpira, saa hizi unataka maana una vijipesa vyako, unataka uchague wewe, uwe sijui mwenyekiti, uwe katika kadha, unahangaika, unahoka kwenye kila balaa, lakini Mungu akukupa saa hizi uko msikitini unashika vitabu. Shukuru Mungu. Tumeelewana? Mwingine Mungu akupa uwezo angalau upate kuwa mke mmoja. Mshukuru Mungu. Maana mimi ningepataje watu wa bwana huwawezi bwana wangu wewe. Yuko mmoja katika masaibu zangu na vile imekwenda ambaye watu wawili waoa. Wallahi alazim, baada ya kuoa anafukuzwa nyumba kubwa, anafukuzwa nyumba ndogo, analala katika gari. Analala katika gari. Sisemi hadithi za kuhadithiwa. Anasikitika Sheikh, wallahi ya mtihani akhi, wallahi. Nani maana ananitesa na huyu na yule. Mchana anakula ofisini, nini mchana anakula kazini huko, usiku anakula ofisini. Yeye kazi yake kupeleka ration. Kwa asubuhi, hamjambo tu hali ya baada ya pale. Toka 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 mkeo. Maskini mwanadamu. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, mshukuru Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu kama shukrani. Na ukiridhika na hali yako ukashukuru, Mwenyezi Mungu anakuambia wala in shakartum la azidannakum. Na kama Je, kuna jema ulilofanya hulioni hapa? Hakuna. Kuna baya ulilofanya hulioni hapa? Hakuna. Basi. Umeelewana? Ndio maana wakafaa bina hasibina, twatosha sisi kwa wenye kuhesabu. Alhamdulillah tamlau almizan, alhamdulillah inajaza mizan, ni neno kubwa sana. Na hii kushukuru, wallahi hata sisi wanadamu tunapenda kushukuriwa, tunapenda sana kushukuriwa. Wewe fikiria kwamba kuna kijana au rafiki yako umemtafutia kazi, halafu yule bwana kapata kazi, anafanya kazi vizuri sana. Kunatokea siku ameambia, bwana wewe, samahani ya Jumapili na shughuli yangu kidogo, unisaidie mpaka peke yao na hivi na hivi. Yule bwana kama hakuja utasema nini? Yule bwana hana shukurani. Unaelewa? Yule bwana nini? Hana shukurani. Usemi hakuja, usemi kakataa, usemi utasema hana shukurani, kwa maana kwamba shukurani ni vitendo, sio maneno. Hata kwamba alikwambia asante na kushukuru bwana, ikiwa hakufanya kitendo cha kukuonesha, unasema bwana hana nini? Shukurani. Umeelewana? Maana shukurani mpaka punda naye anazo. Shukurani za punda ni nini? Mateke. Umeelewana? Na shukurani kwa watu wakubwa Mwenyezi Mungu, maimamu, shukurani kwao tofauti na sisi watu wa kawaida. Al-Imam Shaqiq al-Balkhi alikuwa anatoa darasa kwa wanafunzi wake, akamuuliza mmoja katika wanafunzi wake, nafikiri akiitwa Maarufu al-Karkhi, nadhani kitu kama hivyo, fama shukru indakum, kule kwenu nyinyi Balkhi, nini maana ya kushukuru? Mwalimu anamuuliza mwanafunzi, akamwambia kushukuru kwetu, idha wajadna ni'ma nashkur wa idha faqidna nasbir, ni kushukuru sisi mtu kupata kitu katika majaribu, alhamdulillah, na kama kukosa unatulia tu, ndio kushukuru tunapofahamu sisi. Sikiliza imamu alimwambia, kaambia dhaka halu kalbi, hiyo ni hali ya mbwa. Mbwa ukichukua nyama ukimpata furahi, atatikisa mkia hivi, na kama hukumpata kaa anakutizama, subiri. Mnaelewa? Na hii ndio shukrani zetu sisi. Mwanafunzi akadua, sasa shekhe, vipi kushukuru? Akamwambia kushukuru ni kwamba unapopata kile unachokipata sasa utumie nayo kukitoa, huko ndio kushukuru, sio maneno. Maneno yaende na nini? Na vitendo. Umeelewana? Idha wajadna atharna, tunapopata tunatoa, huko ndio kushukuru, sio ukipata alhamdulillah, ukikosa unasubiri. Hiyo ni Mungu anafanya hivyo. Tayeb. Wa subhanallah, na hili neno subhanallah, walhamdulillah, na alhamdulillah, tamlaani, zinajaza au tamlaa au kujaza ma vile baina samawati wal ardi, mbingu na ardhi. Shuf, angalia maneno mawili tu, lakini result yake kubwa mno. Subhanallah walhamdulillah inajaza kile nafasi iliyo mbinguni na ardhini, lakini ikisemwa toka moyoni na kufanywa kazi. Subhanallah, nini maana yake? Subhanallah maana yake ni kumshukuru, ni kumtakasa Mwenyezi Mungu, atanzih, kumtakasa Mwenyezi Mungu. Tunaelewana? Ukisema subhanallah maana Mwenyezi Mungu katukuka. Kutukuka maana ni kuepukana na sifa chafu chafu mbaya mbaya. Kama mtu mmoja kasema maneno lakini mimi sijapenda. Mimi sijapenda. Kasema Yake si maneno ya mtu mwenye kumjua Mungu, si maneno ya mtu mwenye kujua Qur'ani. Ijapokuwa tunakwambia Mungu hawezi kupiga bana, tunakubali. Mnafahamu eh? Kwa hiyo subhanallah ni kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kwa nini Mungu atukuze? Kwa sababu kuna sifa hasifikani nazo. Sifa ni kinyume na yeye, kuzaa, kuzaliwa, umeelewana? Kuwa na shabihi mfano wake, umeelewana? Kuwa na kulingana, kuweza wewe kuweza hapa ulipo na akili yako yote kuweza kumfikiria Mungu alivyo, uwezi. Laisa kamithlihi shay'un, hakuna kinachofanana na Mungu. Wa huwa as-sami'ul basir, na anasikia anaona. Lakini mimi si nasikia na ninaona. Wewe pumbavu, nafikiri kusikia kwako kwa Mungu, wewe si kusikia kwako mpaka yeye unasemaje bwana? Nasikia hivyo. Na kwa unapotizama unageuka unaangalia hivi. Sasa Mungu anafanya hivi. Jamaa, mnanielewa lakini? Eh? Wewe kulingani na tembo unavyoona. Tembo macho yake yako huku na huku, wewe unaona huku unaona huku. Mpaka lile jicho lipeleke mbele ndio unaona mbele, na punda hivyo hivyo. Yako wewe yako mbele tofauti na punda, wewe na punda tofauti. Utasema kuona kwako ndio kuona kwa Mungu. Haiwezekani. Kwa hiyo subhanallah, Mungu katukuka na sifa zote ambazo kinyume na yeye alivyo, na sifa alizokuwa nazo yeye anazijua mwenyewe, na katika Qur'an kazitaja. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus. Hizi ni sifa za Mwenyezi Mungu, majina ya Mungu ambayo yanapresent sifa zake. Ana huruma, ana hivi, ana hivi, ana hivi, kuna sifa zake. Na kuna sifa nyingine ambazo mtume anazo na pengine wewe pia unayo sifa hiyo na Mungu anayo, lakini kwake yeye tofauti na kwako wewe. Kwa mfano Mungu ni Ar-Rahman, Ar-Rahim, Bismillahir Rahman Ar-Rahim, ni sifa ya Mwenyezi Mungu, mwenye kudumisha neema kubwa kubwa, mwenye huruma Mwenyezi Mungu. Lakini mtume vile vile kasifu, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaykum ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Rahim vile vile mtume. Na wewe vile mtume akisema kwamba arrahimuna yarhamur rahman, wenye huruma Mungu anawarehemu. Maana mimi naweza kuwa na huruma na paka nikampa maziwa, huruma hiyo hiyo nini? Huruma, lakini haifanani na huruma ya Mwenyezi Mungu hata siku moja. Naelewa sio? Mungu ana huruma. Katika huruma zake Mwenyezi Mungu ni iko siku wewe kutoa roho, ndio huruma yake. Sasa wewe kutoa roho una huruma? Eh? Uone kama huruma. Wewe huruma yako kwa kuku unamfuga, iko siku utamchinja, ndio unamwona huruma. Akifa bila kuchinjwa unasikitika kweli kwamba kapotea. Hivyo unafikiria wewe kuku anakuwa unamwona huruma wewe? Jamaa, mnanielewa sio? Eh. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Bwana katukuka. Katukuka na kila sifa chafu. Na kila sifa nzuri ni yake. Walillahi al-asmaul husna. Mwenyezi Mungu ana sifa nzuri, majina mazuri mazuri. Hawezi kusifika na sifa ya ujinga na kutokuwepo na sifa ya nini? Hapana, sio. Sio. Na Mwenyezi Mungu amekamilika kwa kila hiki, kwa kila njia. Kama mwenyewe anavyosema, alaysa Allahu biahkami alhakimin. Kwa hiyo tunajifundisha maneno mawili, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah, ni mambo makubwa mno kwa Mwenyezi Mungu. Siku ya Kiyama yatajaza mizani ya mtu maneno haya mawili. Kisha Inasemekana vile vile maana ya maneno salatu nuru, maana ni kwamba ile sala inatoa nuru na kuondoa kiza. Kile kiza ni maasi ya mwanadamu. Kwa hiyo mtu akiswali, maana yake ni kwamba ile sala inatoa nuru kuondosha nini? Maasi. Kama Allah alivyosema kwamba inna salata tanha anil fahshai wal munkar, machafu ni kiza, sala ni nuru, inaondoa kile kiza. Tuko pamoja eh? Na vile vile salatu nuru, maana yake ni kwamba sala ule ujira wake, malipo yake ni nuru siku ya Kiyama. Na vile vile maana nyingine kwamba sala ni nuru ni kwamba kwa wale arifuna billahi, waliomjua Mungu wakubwa wakubwa, wale watu wa Mungu kweli kweli, mawalii wale, nyoyo zao zinafunguka kwa sala. Na ndio maana Mtume alipokuwa akitaka kumwambia sallallahu alaihi wasallam, akitaka kumwambia Bilali aqimu, anamwambia ya Bilal arihna bisala, tustareheshe kwa sala. Sababu kwa sala ni nuru. Na sisi kwetu sala ni nini? Mtihani. Sisi kwetu swala ni mtihani. Mtu akifunga sala anatamani imamu sio inafanyaka baada kuondoka haraka haraka, maana anamchelewesha. Elewana? Imamu akianza ya ayyuhalladhina amanu, mwana sema oh, atamchelewesha saa hizi. Na huyu naidishi kusoma masura makubwa. Na hii sala kwa sababu ni nuru, humfanya mtu akaweza kuvumilia mambo magumu magumu na mazito. Na ndio maana Allah akakwambia wasta'inu bisabri wassala, jisaidieni katika kufanya subra kutokana na nini? Subra na sala, jisaidieni. Kisha inakuja wasadaqatu nurun wasadaqatu burhanun, na sadaka ni ushahidi. Burhani maana ni ushahidi. Ukitoa sadaka unampa Mungu ushahidi kwamba mimi nafsi yangu nimeishinda, kwa sababu hakuna jambo gumu kwa nafsi kama kutoa. Umeelewana? Yaani anaweza mtu jambo lote kufanya kurudia. Kwa mfano, mtu akawa na wasiwasi, hivi mimi magharibi nimeswali baadia sikuswali? Bwana, ngoja nirudie. Allahu akbar, naswali tena, sawa. Lakini ipo mtu kama jamani, hapa mtasamehe leo kidogo, naomba mchango, maana hali si nzuri nyumbani, basi nitasaidia saidia ukiondoka. Kisha ukatoa toa, kisha alafu ukajiuliza, mimi nimetoa sijatoa? Utasema ngoja nitoe tena. Sasa imetoka hiyo. Ndio ukweli huo. Useme kwamba baba bwana, ngoja kama nimetoa itakuwa niongeze. Hiyo hakuna. Tumeelewana? Kwa hiyo kutoa ni katika mambo magumu mno kiasi ambacho kwamba ni ushahidi kwa Mungu kwamba nafsi yako imefanya nini? Umeshindwa. Mwenyezi Mungu anasema wa uhdiratil anfusu shuh, nafsi inapelekea ubakhili. Nafsi inapelekea nini? Ubakhili. Wa nafsi wama sawaha, na apa kwa nafsi na ile aliyeweka sawa. Qad aflaha man zakkaha, amepasi na kufaulu yule ambaye nafsi yake ikaitakasa. Wa qad khaba man dassaha, ameangamia yule ambaye nafsi yake kaitia uchafu kwamba hakuishinda. Adui wa kwanza kabisa kutukabili sisi ni nafsi zetu. Kwa hiyo ukifika pahala mtu kwa na moyo wa kutoa, wewe mshukuru Mungu sana, unajiwekea ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Sadaqatu burhan. Burhan ala imani al-abdi wa yaqinihi fima inda Allah, kwamba mimi natoa, Mungu atanipa, Mungu atanipa tu. Ushahidi kwamba muamini Mungu atakurudishia ulichokitoa. Hii hadithi inasomwa tu bwana siku ya Ijumaa. Waislamu jamani, toeni. Mungu anasema, Mtume anasema, anfiq bani adam Ni mwangaza, lakini nayo inaunguza. Ndio maana kusubiri, sio kusubiri bana, kusubiri bana, bana, tafadhali bana, bana, vipi bana, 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 unapigwa bado unapozwa. Si unaelewana? Sio subira, shehe, subira, subira bana, subira bana, haifai bana. Pengine mtu kakupiga akakudhulumu kakusengenya, utakwenda kupambana sasa. Watu wanakuambia una subira, lakini subira ina nini? Ina nuru, ina mwangaza, mwangaza wenye kuunguza, inakuchemka moyoni pale. Mimi amenifanya pumbavu mimi hivi, mimi mkudharau yule jana, yuko kelele, sikubali pale, watu wanafanya kupoza. Ndio subira ile, lakini subira yenyewe ina nini? Ina harara. Usije ukachanganya baina ya mwangaza wa sala na mwangaza wa subira. Chukulia mwangaza wa mwezi na mwangaza wa jua. Mwangaza wa mwezi unahitaji na mwangaza wa jua unahitaji. Unahitaji kuwa na sala na unahitaji kuwa na subira. Allah akakusanyia akakwambia nini? Istainu bisabri wassala, na akakwambia wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiina, na hiyo ni ngumu ngumu sana isipokuwa kwa watu wenye kumwogopa kweli Mwenyezi Mungu ndio wanachanganya. Tumalize. Kisha Mtume akasema wal Qur'anu hujjatun laka au alaika, na Qur'ani ni hoja kwako au dhidi yako. Qur'ani itakushtaki au Qur'ani itakutetea. Na hapa tuwe na hadhari sana. Qur'an tunasoma hii haiendi hivi tu. Siku ya Kiyama ama itasimama mbele yako ikutetee au itasimama mbele yako ikishtaki. Ikiwa Qur'ani utaisimamia baada ya kuisoma ukaifanyia kazi zake, Qur'ani inakwambia wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Umesoma msikitini hapo, umemaliza nini Qur'ani, ukafunga mlango, ukafunga nini msahafu, vipi? Umepiga hizo mbili nzima bana, unajisifu, lakini ukitoka hapo unakwenda kutafuta mwanamke. Sasa umesoma nini? Wewe umesoma nini? Waweza soma hapa wailul likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malahu wa addada, ukasoma sura hii na sura mbili tatu, ukafunga juzuu ukaweka pembeni, unatoka zako umefika nje pale, yule imam anajiona bana, si umemwona jana anajifanya kana kama. Sasa umesoma nini? Qur'an nakwambia adhabu kali kila msengenyaji. Umesoma msikitini, umesoma bado unasengenya watu, sasa umesoma nini? Anatoa sadaka kwa jambo lake, kwa kutia nia ya burhan.
Ya jambo lake. Sasa itakuwa ni burhani.
Si ndio tulivyosema jamani? Ndio Mtume aliposema as-sadaqatu burhan, sadaka ni ushahidi kwa Mwenyezi Mungu kwamba wewe nafsi yako umeishinda, umeweza kutoa. Na miongoni mwa faida nyingine ni kukutengezea hayo mambo yako. Unafahamu? Sadaka ni katika amali yenye siri kubwa kiasi ambacho mtu akitoka roho tu katika mambo ambayo anatamani aje ayafanye ni kuonesha nafsi yake kaishinda. Maanake mtu akitoka roho anakufa, nafsi inatoka. Sasa anataka kuja kurudi kuja kuproof kwamba nafsi yangu nimeishinda. Nini kurudi? Ni kutoa. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Alafu nakuja nini? Fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi. Na katika sura Al-Munafiquna, ya ayyuhalladhina amanu, imetaja aya ya kwanza, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika khasira wa anfiqu mimma razaqnakum, na mtoe katika tulichokupeni, min qabli, kabla an ya'tiya ahadakumul maut, kabla.
Kwenye